Darasani leo nataka tusuke stichi. Watu wengi wameniambia kwamba madam, kwenye kuongezea rasta na nikiwa naachia nywele ile mara nyingi inakuwa inadondoka. Kwenye kusuka mwanzoni, anza na kibutu kama hivi. Twende tukaongezee nywele ya mteja kisha tukaongeze rasta hivi. Umeona nilivyoongeza hii rasta, tutaishika upande wa chini na upande wa juu hivi. Kwa hiyo rasta yetu haitokuwa na uwezo wa kudondoka tena. Sawa. Naonyesha hii njia kwa wale ambao mnasuka stichi na ukiongezea rasta. Nadhani kuna njia nyingine niliwafundisha, wengine mnasema kwamba nikiwa nasuka ile njia nywele inaanguka. Sawa? Nitarudia tena. Hii nywele nitaishika upande wa chini hivi na upande wa juu. Naomba niangalie kwa umakini hivi na hivi. Sawa? Kwa hiyo tutaishika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hatutoiachia moja, tuende na moja alafu baadaye tuende tukaisuke ile nyingine ambayo inabakia. Kwa wale ambao mnasumbuka, naomba utumie hii njia, ni rahisi, ni rahisi sana. Na yani hakikisha tu unabana nywele juu na chini. Hakikisha kote umeisuka kwa wakati mmoja. Hakikisha unaibana nywele yako vizuri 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 sana. Na kama utakuwa na uwezo wa kuibana nywele kwa wakati mmoja, na maana hii rasta yako haitodondoka tena. Nadhani nimejibu swali mmoja kati ya watu ananiambia kweli mimi nikiongeza nywele hivi, nikisuka, nikirudi kuishika ile nyingine, nywele inakuwa imesha dondoka. That means kwamba ile nywele unakuwa hujaisuka. Sawa? Kwa wale ambao mtatumia njia hii, naomba tuangalie kwa umakini sana. Angalia vidole ambavyo uko flexible navyo. Angalia vidole ambavyo kwako ni rahisi kwenye kuibana nywele yako. Sawa? Tunaelewana wapenzi wangu? Kama utakuwa una swali basi utaniandikia kwenye upande tena wa comment, tutakuwa tunawajibu, japo wakati mwingine nachelewa kukupa video husika, lakini nakutafutia kitu ambacho ni kizuri, najua nikikuonyesha mwisho wa siku unatoka na kitu. Twende kwenye upande wa kuongeza nywele ya mteja. Tutaongeza nywele ya mteja kwa kutumia kitana. Sawa? Hapa mimi natumia ni gel, ni kidogo sana napaka. Takata kitana, na kitana changu hivi nitaibana ile nywele yangu. Hii hapa. Sawa, kama naongeza nywele ya rasta nitaenda kuongezea. Kama siongezi nitaendelea. Sawa sawa. Nitaibana nywele yangu hivi. Tasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa hapa uzuri ni kwamba kwenye stitch hauongezi rasta mara nyingi sana. Kwa mfano mimi nimesuka stitch ambazo ni za wastani. Kwa kukadiria tu naweza nikaongeza rasta hata mara 6, imezidi sana mara 7 mpaka 8. Kwa hiyo nitakuwa nimeishia hapo. Sawa. Wakati mwingine hata mpaka hata mara 5 inatosha. Sawa sawa. Kwa wale ambao mtakuwa huwa mnahesabu, mtaniambia hii nywele nimeongeza rasta mara ngapi. Sawa sawa. Tunaelewana? Haya, kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba jitahidi sana pale unapoongeza ile rasta huo umeibana vizuri. Baada ya hapo huku nyuma itakuwa ni rahisi, tutakuwa tunasuka tu bila kuongezea rasta. Ni kama ambavyo tunasuka YEBO YEBO. Rasta yetu ikitoshea tutasuka tu bila kuongezea kitu chochote kile. Naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe hii channel kwa sababu vitu vingi sana tutakufundisha kupitia channel hii. Kwa wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Uzuri ni kwamba tunapokea mwanafunzi ambaye hata kama hujui kabisa, yani huna idea, hujui chochote kuhusiana na kusuka, hujui chochote kuhusiana na makeup, tutakupokea vizuri na tutakufundisha vizuri sana. Naomba nikwambie tu watu wengi wamenufaika na mafunzo ambayo sisi tunayatoa. Nachoweza kusema ni karibuni sana muweze kujifunza nasi. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mnatokea Dar es Salaam hapa hapa, una uwezo wa kwenda na kurudi. Kama unatoka mkoani pia una ndugu Dar es Salaam, unaweza ukawa unaishi ukawa unaenda pia na kurudi, vyote vinawezekana. Kama utakuwa una swali na chochote, niandikie kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Naomba nikwambie kupitia hii channel una uwezo wa kufungua saluni yako, ukajiajiri, ukaajiriwa. Na sisi tunakuahidi kukufundisha vitu vingi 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 vizuri na tena kwa wakati. Angalia, tayari kuna video nyingi sana tumekwisha kupostia, ni wewe tu kuingia katika channel hii na kuanza kujifunza. Kwa wale ambao mtahitaji marekebisho, labda unaweza kujiunga na magrupu yetu, utalipia shilingi 12,000. Umesoma nywele kama hii, umeshaifanyia mazoezi, wapi huelewi, unahitaji marekebisho, ingia kwenye group letu, Tuweze kurekebishana. Hii ni final touch. Mimi jina langu ni Farida Othman. Na kukukumbusha subscribe channel yetu upate kujifunza zaidi. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na jinsi gani ya kujiunga na chuo, namba zipo kwenye screen, lakini pia usiondoke bila kugusa hii button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Asante na kwaherini.